بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب الجود وفعل المعروف والإكثار من الخير في شهر رمضان وزيادة من ذلك في العشر الأواخر منه. Ni mlango wa 218 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. Na chini ya mlango huu kuna hadithi mbili pekee, babul judi wa fi'li alma'rufi, mlango unaozungumzia kujitolea kufanya wema na kutenda mema, walikthari min alkhairi fi shahri Ramadan, lakini pia mlango unaozungumzia kukithirisha kufanya khairi ndani ya mwezi wa Ramadhan, wa ziyadati min dhalika, na kuzidisha kwenye hayo kufanya kwa wingi zaidi, fil ashri alawakhir minhu, kwenye kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa khairi, mwezi wa ukarimu, mwezi wa kukithirisha kufanya wema ndani ya mwezi wote, lakini kumi la mwisho mtu anatakiwa aongeze jitihada zaidi kwenye kila aina ya khairi aliyokuwa anaifanya. قال عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن، فلرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. متفق عليه. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akieleza ukarimu, kujitolea kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam min ghairi sual, hata bila ya kuombwa alikuwa anajitolea na alikuwa ni mwepesi. Wakana alayhi salatu wasallam min ablaghi an-nasi fi al-ata'i wal-infaq. Na ukiangalia katika watu ambao walikuwa mstari wa mbele kwenye kujitolea, hakika wa kwanza ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo anasema Ibn Abbas, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajwada an-nas, ay a'zamu an-nas judan ala al-itlaq. Mtume alikuwa baina ya watu yeye ndiye mwepesi zaidi wa kujitolea. Yani na huku kujitolea kunaingia kujitolea mali, kujitolea kuitumia jaha yake na nafasi yake, mpaka kuitoa nafsi yake. Inabeba maana zote hizo, haishii tu kwenye kutoa mali. Alikuwa ni mtoaji kwa maana ya kutoa, hakuwa mwepesi kujitolea kwa ajili ya kusaidia jamii. Wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, lakini mwezi wa Ramadhan ndo alikuwa anafikia kilele zaidi kwenye kujitolea huko. Ndani ya mwaka mzima alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwepesi wa kujitolea na kujitoa, lakini ndani ya Ramadhan anakuwa maradufu zaidi. Hina yalqahu Jibril, wakati anapokutana na Jibril. Kwa hiyo kama vile sababu ya kwanza inayofanya Mtume alayhi salatu wasalam awe mkarimu zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhan, iltiqauhu birruhi al-amin Jibril alayhi salam, ni kule kukutana na Jibril alayhi salatu wassalam. Wa kana Jibril, huyu Jibril alikuwa na nini? Wa kana Jibril yalqahu fi kulli laylatin min Ramadan, Na Jibril alayhi salam alikuwa anakutana na mtume kila usiku ndani ya mwezi wa Ramadhan, fayudarisuhu alquran, wa fi riwaya fayuariduhu alquran, anamdarisisha Quran. Kwa hiyo unakuwa mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa murajaa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, murajaa rasmi akiwa anasimamiwa na Jibril alayhi salatu wassalam. Taban, na murajaa huu unakuwa an dhahri qalbin, kwa kuhifadhi, hakukuwa na msahafu ambao walikuwa labda wanaangalia. Kwa hiyo chote kile ambacho kimeteremshwa wakati huo, muda wake wa kukifanyia murajaa inakuwa ni mwezi wa Ramadhan. Kama ilikuwa ndo Qur'ani imefikia juzu 9 hizo hizo, kama juzu 20, taban hili Jibril alikuwa analifanya wakati Qur'an bado inaendelea kuteremka. Wakana Jibril yalqahu fi kulli lailatin min Ramadana fayudarisuhu alquran, na Jibril alikuwa anakutana na Mtume alayhi salatu wassalam kila usiku katika mwezi wa Ramadhan, anamdarisisha Mtume Qur'an. Na inaelezwa hii mudarasa, yani Jibril alikuwa anasoma na Mtume anasoma. Wadhuha, labda Mtume akisoma wadhuha, Jibril wal-laili idha saja, Mtume ma wadda'aka rabbuka ma qala. Wanapasiana aya katika maana zilizoelezwa. Na imekuja katika sahihi mbili kuwa Jibril alayhi salam alikuwa anamdarisisha Mtume alayhi salatu wassalam Qur'ani mara moja kila mwaka, na mara yenyewe ndio hiyo mwezi wa Ramadhan, hata idha kana al-amu alladhi mata fihi aradahu marratayn. Lakini ule mwaka ambao ndo Mtume alikuwa kifo chake ndani ya mwaka huu, Jibril alilifanya hilo mara mbili. Alikuwa anafanya ndani ya Ramadhan mara moja, lakini mwaka aliofariki Mtume alayhi salatu wassalam, Jibril akalifanya hilo mara mbili kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Fala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina yalqahu Jibril, hali ya Mtume alayhi salatu wassalam jinsi anavyokuwa pale anapokutana na Jibril, ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala, ni mwepesi zaidi kufanya khairi kuliko upepo uliotumwa. Ar-rih al-mursala yani al-mutlaqa, na upepo huu unaokusudiwa ni ule upepo unaokusanya mawingu kwa ajili ya mvua kunyesha, inaitwa ar-rih al-mursala. Na upepo huu unatawanya mawingu sehemu nyingi, na mvua inaponyesha manufaa yake yanakuwa sehemu kubwa kadhalika. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam wepesi wake kwenye kheri na jinsi kheri inavyowafikia wengi ni zaidi ya kheri ya ule upepo unaosukuma mawingu kwenye mvua ambayo itanyesha sehemu nyingi. Mvua inanyesha sehemu kubwa, lakini kheri ya Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa inafika pakubwa zaidi. Taib, hapa tunajifunza Mtume alayhi salatu wassalam mwezi wa Ramadhan alikuwa mwepesi zaidi kwenye kheri kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza kukutana na Jibril, sababu ya pili ni mudarasatul Qur'an, kule kuidurusu Qur'an, kukutana na Jibril na kule kudarisishwa Qur'an na Jibril alayhi salam. Hii ikawa ni sababu ya kumuongezea Mtume kasi katika khairi zaidi, mpaka ikawa khairi yake inaenea pakubwa kushinda khairi inayoletwa na mvua iliyosukumwa na ule upepo laini ambao ndio unakusanya hayo mawingu. Kwenye hadithi hii kuna faida kadhaa. Miongoni mwa hizo na kubwa zaidi, alhathu ala aljudi fi kulli waqtin wa ziyadati minhu fi shahr Ramadan. Hadithi inahimiza juu ya ukarimu, kujitolea kila muda, lakini unatakiwa mtu uongeze zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aidha, miongoni mwa faida ni istihbabu al-ikthar min qira'ati al-Quran fi Ramadan. Inapendeza kukithirisha zaidi kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhan. Qur'ani inatakiwa isomwe kila muda, lakini ndani ya Ramadhan inapendeza kukithirisha zaidi kuisoma Qur'an kama walivyokuwa wema waliotangulia kuanzia kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aidan, miongoni mwa faida wanazozieleza ahlul ilmi ni ziyaratu sulaha wa ahli alfadli wa mujalasatuhum. Inapendeza kuwazuru watu wa kheri, watu wema, kukaa nao, kwa sababu kukaa nao ni sababu ya kheri na kufanikiwa kadhalika. Aidan, miongoni mwa faida tunazozipata kwenye hadithi ni fadlu shahri Ramadhan, fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Taban ndio mwezi ambao ndani yake imeteremka Qur-an, ndio mwezi ambao Jibril pia alikuwa anakuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam kama fil hadith kuja kumdarisisha Qur-an. Qala an Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi inayofuata ya 1223 sawa na hadithi ya pili fil bab. Qala an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam idha dakhala al-ashru ahya al-layl wa ayqadha ahla wa shadda al-mi'zar, muttafaqun alayh. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu anha amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam, idha dakhala al-ashru, ay al-ashru al-awakhir, linapoingia kumi, bimaana kumi la mwisho, anafanya mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo ahya al-layl, anauhuisha usiku wake. Na ameeleza ahlul ilmi maana ya kuhuisha usiku ni kukesha usiku kucha akiwa katika ibada. Kumi la kwanza na la pili, kana yakhlitu baina an-naumi wal-ihya, alikuwa anachanganya kati ya kulala na kuhuisha sehemu ya usiku, kumi la kwanza na kumi la pili. Lakini linapoingia kumi la mwisho, ahya al-layl, anauhuisha usiku wake wote kwa ajili ya ibada, na ghaliban hili kumi la mwisho anakuwa yuko itikaf alayhi salatu wassalam. Wa aiqadha ahlahu, lakini vile vile anawaamsha watu wake, wakeze na watu wa nyumba yake au nyumba zake, ili na wao washiriki kwenye ibada, anawatakia kheri. Washadda almizar, lakini vile vile anajifunga kibwebwe. Shadda almizar, jifunga kibwebwe hapa kiunoni, ndio dhahiri ya maneno, lakini almaana almurad min hadha, kusudio la haya maneno wanasema ni kinaya an mujanabati aljimaa, kuacha kukutana na ahli zake, na taban anakuwa yuko itikaf. Lakini pia wanasema maana yake ni kujitahidi zaidi kwenye kufanya ibada, huwa al-adhhar, kwa sababu hili la kwanza tayari kama yuko itikaf hata liendea hilo, lakini kikubwa ni kujitahidi zaidi kwenye kufanya ibada. Na haya yaliyotangulia ihyaul layl na iqadhul ahl ni ishara kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kwenye kumi la mwisho jitihada yake ilikuwa ni maradufu ukilinganisha na kumi la kwanza na la pili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa fil hadithi dalilun ala istihbabi ziyadati min al-amali fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan. Hivyo hadithi ina dalili juu ya kupendeza kujitahidi zaidi kwenye kufanya kheri ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aidhan, hadithi inatufidisha kwamba Muislamu kama ambavyo anaitakia kheri nafsi yake, anatakiwa awatakia kheri au awatakie kheri watu wake. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam zaidi ya kuwa yeye mwenyewe alikuwa anauhuisha usiku wake, lakini pia alikuwa anawaamsha watu wa nyumba yake, na hii ilikuwa kawaida yake ndani ya Ramadhan na nje ya Ramadhan. Ndani ya Ramadhan anawaamsha kwa ajili ya qiyamul layl, nje ya Ramadhan anawaamsha kwa ajili ya swala ya witr, kama alivyokuwa anaeleza Bi Aisha radhiallahu anha. Na Mtume ameomba khairi na baraka kwa mwanamke atakayemwamsha mumewe ili apate walau sunna ya usiku, na kwa mwanamume atakayemwamsha mkewe ili apate walau rakaa chache kwenye swala za usiku. Na Mtume alisema fa in aba nadhahat fi wajhihi alma. Huyu mwanamke wakati anamwamsha mumewe, kama atagoma, anaweza kummwagia mwagia hata maji kumkata ule usingizi, isiwe ndoo nzima, lakini billati hi ahsan. Wa in abat rasha fi wajhiha alma. Na ikiwa huyu mwanamume ndo anayemwamsha mwanamke akiwa mzito, anaweza kumnyunyuzia nyunyuzia maji ili amke, ili mradi tu apate hiyo kheri.
Hakika hizi ndio kheri ambazo wanatakiwa watakiane wanandoa, na maana yake ni kwamba katika maisha ya ndoa ni kusaidiana kwenye kutafuta radhi za Allah Azza wa Jalla. Ni katika faida tunazopata kwenye hadithi hii pamoja na hadithi nyingine za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Babu nahi an taqaddumi Ramadhana bisawmin ba'da nisfi Sha'bana illa liman wasalahu bima qablahu au wafaqa 'adatan lahu bi an kana 'adatuhu sawm al-ithnain wal khamis fawafaqahu. Huu ni mlango mwingine wa 219 ambapo chini yake kuna takriban hadithi nne. Babu nahi an taqaddumi Ramadhana, mlango unaozungumza katazo juu ya kuutangulia mwezi wa Ramadhan, bisaumin, kwa kufunga, baada nisfi Shaaban, baada ya nusu ya mwezi wa Shaaban. Yani mlango utataja hadithi zenye makatazo mtu kufunga baada ya kuingia nusu ya pili ya Shaaban, isije funga hiyo ikamfanya atangulie kufunga Ramadhan kabla ya Ramadhan. Illa liman wasalahu bima qablahu au wafaqa adatan lahu bi an kana adatuhu sawm al-ithnain wal khamis fawafaqa, isipokuwa itafaa kwa yule ambaye ataunganisha kabla ya nusu, yani ameanza kabla ya nusu ya Shaaban, kwa hiyo inapoingia nusu anaweza kuendelea, au imeafikiana na funga ambazo alikuwa na kawaida kufunga, kama vile kufunga Jumatatu na Alhamisi, labda mtu alikuwa na kawaida hiyo, kwa hiyo anaruhusiwa kufunga hata baada ya nusu ya Shaaban. Taban hichi alichokieleza Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala kwenye mlango huu, mukhtasari wake anaeleza kwamba mwezi wa Shaaban inapoingia nusu ya pili haifai kufunga tena, isipokuwa kwa yule ambaye alianza kufunga kabla ya nusu ya pili, au kwa yule ambaye ana kawaida ya kufunga sunna ya Jumatatu na Alhamis. Lakini yule ambaye hana kawaida hiyo, inapoingia nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban, huyu hatakiwi kufunga kama hajaanza kabla hiyo nusu kuingia, na kama hana kawaida ya kufunga sunna labda ya Alhamisi na Jumatatu. Huu ni msimamo kwa mujibu wa hadithi iliyokuja kataza kufunga baada ya nusu ya pili ya Shaaban. Idha intasafa Shaaban fala tasumu. Shaaban, mwezi wa Shaaban unapofika nusu, msifunge. Taban wanazuoni wanaona hadithi hii ni sahihi, ndio amepita na pito haya ya Imam an-Nawawi kwamba kweli Shaaban inapofika nusu msifunge, isipokuwa kwa yule ambaye alianza kabla ya hiyo nusu, au yule ambaye ana kawaida ya kufunga siku za Jumatatu na Alhamis. Lakini baadhi ya wanazuoni wakasema hadithi hii hapana, haifanyiwi kazi kwa mujibu wa hadithi nyingine mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hadithi zinazoeleza kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban, na imekuja hadithi msiuwahi mwezi wa Ramadhan kwa kufunga siku moja kabla au siku mbili kabla. Maanake watu walikuwa na kawaida ya kufunga mpaka inakaribia kushikana na mwezi wa Ramadhan. Na Mtume kama alivyoeleza Bi Aisha radhiallahu anha, kana yasumu Shaabana kulla, alikuwa anafunga Shaabani yote, lakini riwaya ikajitafsiri kana yasumu Shaabana illa qalila, alikuwa anafunga mwezi wa Shaabani isipokuwa siku chache. Na kama alikuwa anafunga siku nyingi isipokuwa chache, maana yake alikuwa anafunga zaidi ya nusu, ili tupate hizo nyingi. Siku alizokuwa anaacha ni chache sana. Kwa hiyo ala kulli hal tutaona hapa baadhi ya hadithi na maelezo yake, lakini alichokitaja Imam an-Nawawi kwenye mlango ndio mtazamo wake kifiqhi. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala la yataqaddamanna ahadukum ramadhana bisawmi yawmin aw yawmayn illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu falyasum dhalika al-yawm, muttafaqun alayhi. Hadithi ya kwanza fil bab amepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, la yataqaddamanna ahadukum ramadhana, mmoja wenu asiutangulie mwezi wa Ramadhan, bisawmi yawmin au yawmain, kwa kufunga siku moja au siku mbili.
Tayib, yani maana yake mwezi wa Ramadhan unaingia kwa kuonekana kwa mwezi au kukamilisha siku ngapi? 30 za mwezi wa Shaaban. Alaysa kadhalika? Kwa hiyo inawezekana mwezi haujaonekana, lakini mtu akaona wacha kwa tahadhari tu kesho nifunge, inawezekana ikawa Ramadhan hata kama hatujaona mwezi. Hapana, kama mwezi haujaonekana tukamilishe siku 30 za mwezi wa Shaaban. Tukishakamilisha 30 inayofuata taban ni Ramadhan. Kwa hiyo mtu asifunge katika mlango wa tahadhari kwamba mwezi kweli haujaonekana hapa Tanzania, lakini inawezekana kuna sehemu watu duniani wameuona, inawezekana, yani anajipa matumaini hayo. Kwa hiyo wacha nifunge kwa ajili ya tahadhari, kwa sababu inawezekana kesho ikawa Ramadhan. Mtume hajatufundisha tahadhari hizo. Moja kati ya mawili, tumeuona mwezi tunafunga kesho, hatujauona kesho tunaamka makobe kwa kukamilisha Shaabani ya ngapi? Ya 30. Lidhalika wanasema alulama, maana alhadithi, maana ya hii hadithi, la tastaqbilu ramadhana bisiyam, msiupokee mwezi wa Ramadhan kwa funga, ala niyati alihtiyati li Ramadhan, funga ambayo mnafunga katika mlango wa tahadhari kwamba yamkini kesho Ramadhan, kwa hiyo ngoja tuamke na funga. Hapana, msifanye hivyo. Ndio maana ya hii hadithi. La yataqaddamanna ahadukum ramadhana bisawmi yawmin au yawmaini. Kisha Mtume akatoa baadhi ya hali ambazo zinafaa mtu kufunga hata kama itakuja kushikana na Ramadhani, illa an yakuna rajulun, isipokuwa itafaa kwa mtu ambaye kana yasumu saumahu, alikuwa ana kawaida kufunga funga yake, falyasum dhalika alyawm, basi afunge hiyo siku. Yani mfano kesho ni Jumatatu, leo ndio Shaabani 20 na ngapi? 29 leo. Tunatazama mwezi hatujauona, na kesho ni Jumatatu. Sasa kuna mtu alikuwa na kawaida ya kufunga Jumatatu na Alhamisi. Kwa hiyo kesho yeye atafunga, na taban nia yake itakuwa ni nia ya Jumatatu, sio nia ya tahadhari. Kwa hiyo ikiangukia katika namna hiyo, au mtu alikuwa anafunga funga Nabiullah Daud, yasumu yawman wa yuftiru yawman. Kwa hiyo leo ndio ile siku ambayo ameacha, kesho ndio siku ambayo anaingia katika mwendelezo wa kufunga. Huyu aliyekuwa na kawaida hii anaruhusiwa, kwa sababu taban funga yake haitakuwa kwa ajili ya tahadhari, bali itakuwa ni mwendelezo wa zile funga zake za sunna. Kwa hiyo hadithi hii iko wazi kwenye hili. Tumalize hadithi zote zilizopo kwenye mlango alafu tupate faida ya ujumla. Qala an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la tasumu qabla ramadana sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in halat dunakum ghayayatun fa akmilu 30 yawma. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih wa sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami'. حديث يعني يفكر الإمام الترمذي رحمه الله تعالى من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا تصوموا قبل رمضان، msifunge kabla ya Ramadhani kuanza, yani msifunge kwa nia ya Ramadhan kabla ya Ramadhan. Hadithi hii haiachani na hii iliyotangulia. La tasumu qabla Ramadhan, msifunge kabla ya Ramadhan. Kilichokatazwa sio kila aina ya funga, ni ile funga ya tahadhari, hiyo msifunge. Lakini kwa mwenye kawaida ya kufunga sunna zake ataendelea. La tasumu qabla Ramadan fanahyu laysa mutlaqan wa inma muqayyad liman qasada as-sawma qabla Ramadan ihtiyatan li Ramadan. La tasumu qabla Ramadan, msifunge kabla ya Ramadan. Mkitaka kufunga Ramadan, sumu li ru'yati, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi. Wa aftiru liruyati, na fungueni kumalizika kwa Ramadhan kwa kuonekana pia kwa mwezi. Fa in halat dunakum ghayaya, alghayaya hiya as-sahaba kama fassara huna, qala bilghain almu'jama wa bilya'i almuthannat min taht almukarrara wa hiya as-sahaba. Fa in halat dunakum ghayaya, pakitokea kizuizi cha mawingu, mwezi ukawa umefunikwa na mawingu, faakmilu 30 yawman, kamilisheni siku 30 za mwezi gani? Za mwezi wa Shaaban, pia za mwezi wa Ramadhan, kuingia kwa mwezi na kuisha kwa mwezi.
Ili ingie Ramadhan ni kwa kuonekana kwa mwezi au kukamilisha siku 30 za mwezi wa Shaaban. Kuisha kwa Ramadhan, kuonekana kwa mwezi Ramadhani 29 au kukamilisha siku 30 za mwezi wa Ramadhan. Qala al-Imam at-Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala, wal amalu ala hadha 'inda ahli al-ilm, na wanazuoni wanazifanyia kazi hadithi hizi. Karihu an yataajjala ar-rajul bisiyami au bisiyamin qabla dukhuli Ramadhan limaana Ramadhan, wanaona ni makruhu, inachukiza mtu kuwahi kufunga kabla ya kuingia Ramadhan kwa lengo la funga ya Ramadhan. Al-Hafidh Ibn Kathir Ibn mani huyu Ibn Hajar, aywa, sharihu Sahih al-Bukhari, anasema Al-Hafidh Ibn Hajar alayhi rahmatullahi ta'ala, wal hikma min dhalik, na hikma kwenye hili katazo, anna al-hukma uliqa birru'ya, hukmu hii ya kuianza Ramadhan imehusishwa na kuona, yani sumu liruyati. Faman taqaddamahu biyawmin au biyawmayn faqad hawala at-ta'na fi dhalika al-hukm, maana yake atakayetangulia kufunga Ramadhan kabla ya kuonekana kwa mwezi siku moja au siku mbili, ni kama vile anaitia dosari ile hukumu. Sheria inasema fungeni kwa kuonekana kwa mwezi, wewe unatangulia kabla dhalika katika mlango wa tahadhari, ni kama vile umekwenda kuitengua na kuibatilisha hii hukumu ya kisheria. Ndio maana likaja hili katazo, la tasumu qabla Ramadhan au la yataqaddamanna ahadukum Ramadhana bisawmi yawmin au yawmain. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا بقي نصف من شعبان فلا تصوموا. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني. حديثه vile vile anayepokea الإمام الترمذي رحمه الله تعالى من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وهو صحيح صححه الألباني. Amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha baqiya nisfun min Sha'bana, inapobaki nusu ya mwezi wa Shaaban, imemalizika nusu ya kwanza, imeingia nusu ya pili, fala tasumu, msifunge. Fala tasumu, msifunge. Taban katazo hili kama ilivyotangulia kwenye mlango, kwa wale wanaosahihisha hii hadithi, manake msifunge kama mlikuwa mjaanza kufunga kabla, msifunge kama hamkuwa na utaratibu wa kufunga kila Jumaa tatu labda na Alhamisi, msifunge kama hamkuwa na utaratibu wa kufunga labda funga ya Nabiiullah Daudi ya kuacha siku na kuacha na kufunga siku. قال وعن أبي اليقظان عمار بن ياسر رضي الله عنهما قال من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث صحيح وصححه الألباني في صحيح ابن ماجه. Hadithi ya mwisho kwenye mlango ambapo ni hadithi 1227 amepokea al-Imam Abu Daud na Tirmidhi kwenye sunani zao min hadithi Abi al-Yaqdhan ambaye ni Ammar ibn Yasir radiyallahu anhuma, anasema man sama al-yawma alladhi yushakku fihi, atakayefunga ile siku inayoshukiwa kuwa ni Ramadhan au sio Ramadhan, na hii ni siku ya 30 katika mwezi wa Shaaban, sio siku ya 29, ni siku ya 30. Ya 29 taban haishukiwi, hiyo inakuwa katika mwezi wa Shaaban, lakini ya 30 ndio ile ambayo leo 29 tumetazama mwezi mpaka na mawingu, kwa hiyo yamkini kesho ndio au sio. Hiyo yaumu 30 ndio yaumu shak. Mtume amekataza kufunga hiyo siku. Taban hata hadithi zilizotangulia zinaeleza hivyo. Man sama al-yawma alladhi yushakku fihi, atakayefunga siku ambayo inashukiwa, je ni Ramadhan au si Ramadhan, faqad asa Abal Qasim sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu anakuwa anemwasi, anempinga baba yake Qasim ambaye ni Mtume alayhi salatu wassalam. Fa fil hadithi tahrimu siyami yawm shak, hadithi hii inaeleza uharamu wa kufunga siku ya shaka. Wa huwa akhiru yawmin min Sha'ban, nayo ni siku ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Siku ya mwisho ni ipi? Ni 30. Sawan kana fihi lailati ghaimin au la, sawa sawa iwe ni siku yenye Mawingu au la. Maadamu mwezi haujaonekana tusifunge hiyo siku ambayo ni yaumu shak. Wa huwa qawlu akthari ahli alilm, na wengi katika wanazuoni wanaona hivyo, yani wanaona sawa sawa hii 29 iwe na mawingu au isiwe na mawingu, maadamu tu mwezi hatujauona. Na wengine wakasema haifai kufunga yaumu shak kama hii siku ya 29 ilikuwa ina mawingu. Taban, na kauli ya kwanza ndio kauli sahihi, sawa sawa 29 iwe ina mawingu au haina, lakini madamu mwezi haujaonekana haifai kufunga siku inayofuata ambayo inaitwa yaumu shak, siku inayoshukiwa. Wengi wanahisi yaumu shak ni siku ya 29 katika mwezi wa Shaaban. Hapana, ni siku ya 30 katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu kama tulivyoeleza siku ya 29 hakuna shaka kwamba hii imo katika mwezi wa Shaaban. Hakuna mwezi wenye siku 28 kwenye kalenda ya Kiislamu, ima 29 au 30. Nahnu ummatun ummiya la naqra wala naktub, ash-shahru hakadha wa hakadha wa hakadha au hakadha. Mtume akaashiria sisi sio watu wa kuandika wala wa kusoma. Kwa hiyo mwezi ni hivi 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 au hivi, bimaana 29 au 30. Kwa hiyo mushak ni ile siku ya 30 katika mwezi wa Shaaban. Kana mwezi utaonekana 29, bimaana hakuna yaumu shak. Siku inayofuata ni Ramadhani, Ramadhan mosi. Taban, masala haya kama tulivyoeleza, wanazuoni wana maelezo kadhaa kuhusiana na inapoingia nusu ya Shaaban, je, inafaa kufunga ama haifai kufunga kwa mujibu wa hadithi hizi. Lakini kinachoonekana ni mwezi ambao Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anafunga zaidi funga ya sunna kuliko mwezi mwingine wowote. Na alipoulizwa alayhi salatu wasalam akaeleza sababu kwa nini anafunga sana ndani ya mwezi wa Shaaban. Akasema ni mwezi ambao kwanza watu wanaghafilika kufanya ibada kwa kule tu kuwa katikati, kwa sababu nyuma ni Rajab, watu wanajua ni mwezi mtukufu. Baada ya Shaaban ni Ramadhan, watu wanajua ni mwezi wa kheri. Kwa hiyo wameghafilika na huu mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo Mtume akawa anafunga kwa sababu ni mwezi ambao watu wameghafilika nao kufanya ibada. Na wanasema ibada unayoifanya wakati ambao watu wameghafilika na ibada, thawabu zake ni nyingi mno. Inaitwa al-ibada waqt al-ghafla, ibada muda ambao watu wameghafilika, wameshughulishwa. Wewe ukipata fursa ya kufanya ibada muda huo, fadhila zake ni kubwa. Lakini aidha siri ya pili akaeleza alayhi salatu wassalam, mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao matendo ya waja yanapelekwa kwa Allah azza wa jalla, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim. Akasema hivyo basi napenda matendo yangu yapelekwe kwa Allah nikiwa nimefunga. Kwa kuwa tunadurusu kitabu cha al-Imam an-Nawawi Riyadhus Salihin, tupite na haya mapito ya al-Imam an-Nawawi kwamba ikiingia nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban asifunge yule ambaye hakuwa na kawaida ya kufunga. Lengo ni tahadhari, asiunganishe mwezi wa Ramadhan na funga ya mwezi wa Shaaban. Wa illa albabu wasi, hakatazwi yule ambaye ana sunna au ana kawaida ya kufunga sunna, labda Nabiullah Daud Jumatatu, Alhamisi au mfano wake. Lakini katazo kubwa linamhusu yule ambaye ataanza kufunga kabla ya Ramadhan kwa ajili ya tahadhari. Huyu hakika hadithi zote hizi zinamkataza kufanya hivyo, na ndilo kubwa lililokusudiwa. Leo tuishie hapa. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza mlango wa 220. Leo tukiwa tumemaliza mlango wa 219. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.